Tuzindukeni, tutunze mazingira. Jamani, kumekucha, tuamkeni, tuzindukeni, tutunze mazingira. Gavana Joho ame
Kwanza mjambo nyote, jina langu naitwa Hezron Katana, mimi ndiye sub county administrator wa Changamwe, na kwa siku hii ya leo tunatekeleza kazi ya kufanya usafi katika eneo lote la Changamwe, na hii iko ndani ya mpango wa county government ya Mombasa na vile vile sheria yetu ya Mombasa County Health and Sanitation Act of 2017. Tunatekeleza sheria hiyo ambayo inatutaka hasa tuwe tunafanya mambo ya usafi angalau mara moja kila mwezi. Kwa hivyo tumeanza leo tarehe 27 na programu hii itakuwa ikiendelea kila mwezi kwa kipindi chote hiki ambacho tutakuwa tunaipanga. Lakini cha msingi ni kwamba kazi hii tunataka jamii yenyewe iweze kuichukua. Kwa hivyo tumeweka mikakati ambayo tunasema ni community strategies, tumeweka kamati zetu za sub county, tumeweka kamati zetu za ward na tutaweka kamati za vijiji ambao tutakuwa tunawaita mabalozi wa mazingira, ili shughuli za kufanya usafi ziwe zinaanzia bottom kwenda juu, wao wenyewe waweze kuweka mikakati ya kufanya usafi, na sisi letu itakuwa ni kama kuwapa msukumo.
Na gavana wetu Ali Hassan Joho aliweza kupendekeza kwamba kila mwezi tutenge siku maalum ambayo tutakuwa tunafanya usafi. Na mambo ya usafi katika mji wetu wa Mombasa umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu, mipango thabiti imewekwa na tumeona mji ukiboreshwa, si kwa usafi pekee, pia kufanya uwe maridadi zaidi na uwe mji wa kupendeza. Lakini bado tuna masuala sugu ya kuhusiana na mambo ya taka ambayo tunaendelea kukabiliana nayo, na pia tumetunga zile sheria ambazo zitatusaidia. Na siku ya leo tuko katika sehemu zote katika kaunti yetu ya Mombasa, katika zile constituency zote sita. Hapa leo tuko Changamwe na vikundi vingine viko katika sehemu zingine tofauti katika constituency zetu za hapa Mombasa.
Kwa hiyo sasa sisi twashukuru County Government of Mombasa imekuja leo na imedumisha usafi, na isiwe mara moja au isiwe mwisho. Ni kitu hii ikiendelea mara kwa mara, maana huku huwa tuokota takataka Wednesday na Saturday. Kwa hiyo tungependelea at least hata kama gari taka ingekuwa inakuja Jumamosi, kila Jumamosi ikichukua takataka ili zisiwe stagnant hapa. Unaona hiyo, na twashukuru sana.
Kwanza kabisa nataka kuwapongeza nyote ambayo wamejitokeza kwa wingi kuja kutusaidia katika hii shughuli yetu ya leo ya usafi, na pia tunataka kushukuru pia County Government of Mombasa ikiongozwa na gavana wetu 001 kwa initiative bora kama hii. Lau tungeianza mapema, hizi uchafu mingi ambayo tunaona ingekuwa imeisha, lakini
Sisi kama MCAs wa kutoka Mombasa County tunapanga mikakati ya kuweza kuwa na sheria ya kuweza kupanga mikakati ya environment iwe sawasawa. Kwa mfano kama hii collecting point tushakaa chini pia tukapanga, kwa sababu matakataka yanatapakaa kila mahali, tukaamua kuwe na collecting point, alafu ndio wale wenzetu waweze kuja kuchukua na lori kuweza kupeleka mahali panapohusika.
Jamani, kumekucha, tuamkeni, tuzindukeni, tutunze mazingira. Jamani, kumekucha, tuamkeni, tuzindukeni, tutunze mazingira. Gavana Joho amewaomba kila mwezi msafishe jiji. Gavana Joho amewaomba kila mwezi msafishe jiji. Mama, kijana, mzee pia, jukumu lako kusafisha jiji. Mama, kijana, mzee pia, jukumu lako kusafisha kwako. Tusitupe takataka ovyo, tunachafua mazingira. Tusitupe takataka ovyo, tunachafua mazingira.
Tupandeni miti, tutunze ardhi, tusisahau usafi wa bahari, tuboreshe hewa ya angani na tuvitunze vyanzo vya maji. Mama, kijana, mzee pia, jukumu lako kusafisha jiji. Mama, kijana, mzee pia, jukumu lako kusafisha kwako, tusitupe takataka ovyo, tunachafua mazingira. Tusitupe takataka ovyo, tunachafua mazingira. Tusitupe takataka ovyo, tunachafua.
Kutupa, ambapo kwetu tunatupa kule Mwakirunge site. Nachukua hii jukumu tena kuwashukuru sana ile ushirikiano nimeona mko nao pamoja na viongozi wenu na serikali kuu na serikali ya kaunti. Kati kote ambao tumetembea hapa sehemu ndio nimeona watu wamepanda miti. Hii mambo ya mazingira ni jambo moja ambayo inatambulika hata na Mungu. Ukiwa wewe ni mtunzaji mazingira, ni kama unafanya kazi ambao unasaidia Mungu kwa kuumba.
Sababu tusiwe tunafanya tu kwa sababu kuna kiongozi ametuambia tufanye. Leo Department ya Environment ikiongozwa na Chief Officer Ilhan pamoja na serikali ya Governor Joho wameanzisha zoezi hili, lakini zoezi hili halifanywi kwa ajili ya hao county government, hapana. Linafanywa ili wewe mwananchi uwe salama, uwe na mazingira ambayo ni safi. Nimeona hapa kuna biashara nyingi ambazo ziko hapa karibu. Hakuna mtu anaweza kufanya biashara ikiwa kuna taka na nzi na mambo mengi. So lazima sisi wananchi tuchukue hili jukumu liwe ni letu.
Sababu hili shughuli ni ya watu wote. Kuna garbage collectors, wale vijana wetu ambao wanaokota takataka, kuna watu wa bodaboda, kuna mambo ya nyumba kumi, kuna wale mabalozi already ambao katika hizi structure za serikali. Tunaomba ile mambo ya mazingira pia kuwe na structure kama ile ya MCHWs na ile masuala ya security. Kuwe na mabalozi pia kwa village level, watu ambao watakuwa wanaangalia hali ya mazingira na usafi.
Kutoa shukrani za dhati kwa wananchi na wakazi wote wa Changamwe nzima.
Jiji. Mama, kijana, mzee pia, jukumu lako kusafisha